Mzee Ngendembwe. Vipi? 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 Ah, mimi nimepita. Sio mzee wa Ngendembwe huyu. Mbona ananyata?
Ndo mimi bwana, yamenishinda bwana.
Sifa ya ushandu sijawahi kusikia. Sifa ya wizi sijawahi kusikia. Au kafumaniwa?
Yamenishinda bwana ndugu yangu.
Nini?
Ushawahi kuona mfungwa anatoroka gerezani?
Mfungwa?
Hey.
Askari magereza akijichanganya?
Hey.
Mfungwa atoroka.
Ushaona eh? Lakini kilichonikuta huku ndani bwana, hata kama wewe kingekukuta ndugu yangu lazima ungekimbia.
Nini hicho?
Wewe shughuli yangu unaijua vizuri bwana. Mimi ni fundi sofa, tena fundi sofa mzuri.
Asikujua nani mtaalamu au mzee Ngendembwe?
Hey.
Siku hizi mtaalamu wa masofa kitambo tu.
Fundi sofa.
Mtaalamu.
Hilo nikuta bwana ndugu yangu, baada ya kufanya kazi yangu kwa ufasaha sasa nikaanza kufanyishwa kazi zingine bwana.
Hey.
Mimi niko zangu bwana, shika nyundo na gonga na gonga na gonga na gonga, narekebisha sofa bwana pale.
Masofa. Hey.
Baada ya kurekebisha nasikia mtoto bwana ananiita bwana njoo. Nasikia sauti nzuri nzuri kama ya kike.
Hey.
Nikajua bwana hapa nimepata jambo langu la kwenda kuchanua kidogo bwana.
Mambo ya Ngendembwe.
Sasa kumbe na mbetu kuna ugomvi wanapigana bwana, nigombeleze ugomvi.
Kwa hiyo wacha kazi yako.
Hey.
Sio mbaya. Sasa si fundi afu watoto wanapigana weze wakiwana.
Huo ujinga bwana.
Wakiwana.
Mimi pale bwana ndugu yangu pale, mimi nilikuwa nimefuata kazi bwana. Sasa mbaya zaidi, ngoma ishakolea sasa. Nipo katika lanta bwana, na lanta bwana ile sofa langu liweze kukaa vizuri.
Mbao zile.
Hey, napiga mlanda mjasho ushantoka. Ujue mjasho umemtoka.
Ndio.
Hey, eti naitwa, eti naambia eti bikini imedondoka nikaanika kwenye kamba.
Ha!
Hey.
Kumbe ila wewe unaitwa ukote mzinga kwa chupi unaogopa.
Hey. Wewe unaweza ukokota mbikini ambao utumii?
Wa kike?
Hey.
Awi, na ukota ndo.
Kwa hata utumii unaokota tu.
Na tena sio kokota, na kota na ikunja na tia mfukoni na utembea nayo.
Eh. Eh, kweli kisimpite bwana.
Hatari. Ami noma.
Sasa ukweli bwana, nikaona bwana hapa ndugu yangu mimi sifanyi kazi kwa uhuru bwana. Hapa mimi nafanya kazi kama washanigeuza house girl. Eti baadaye bwana, eti nikashtuliwa tena beti marage yanaungua, eti nikaupue. Eti marage kwa yanaungua.
Yaani fundi wacha kazi yako kwa ukepoe maradhi.
Eti nikaupue marage.
Ndio kazi za kujenga nyumbani hizi.
Ah, ujinga huu. Wewe mwenyewe unajuaga mimi kazi zangu bwana, napenda kufanyia watu delivery. Napenda ofisi yangu unaijua jinsi ilivyo ni kubwa pana.
Mwenye nyumba, mwenye nyumba. Ah, wewe mbona kama unaogopa sana umefumaniwa?
Bwana acha kunishtua bwana.
Mbona unaogopa sana?
Nisikize, unajua umenishtua.
Ongea ukweli.
Pigwa moyo ameenda mbio bwana.
Sasa mbona unaogopa sana?
Naweza nikadondoka bwana hapa. Eh? Utaweza kunipatia huduma ya kwanza? Acha kunishtua bwana.
Huduma ya kwanza kumwagia maji, maji si hamna, fikiri kumwagia nini?
Umwagie maji, umwagie nani maji wewe?
Huduma ya kwanza ukizimia kumwagia maji, maji hakuna.
Wewe umwagie maji, maji gani unimwagie? Unimwagie.
Na kumwagia maji yangu.
Acha ujinga bwana, acha ujinga bwana, ongea bwana.
Sasa je?
Unimwagie maji yangu na wakati mwenyewe namwaga maji.
Sasa umezimia.
Mimi mwenyewe bomba langu liko vizuri bwana, linamwaga maji ya kutosha.
Ukizimia kila kitu kinazimia.
Eh? Basi kunimwagia maji na mimi nakumwagia maji. Eh.
Sasa kwa mjeuri.
Tunamiminiana maji.
Mwenye nyumba.
Sikia, acha bwana, acha kupiga makelele bwana.
Sasa mbona kwa mjeuri? Ehe. Ehe.
Bwana kifupi pale bwana. Hizi kazi za ndani bwana zina changamoto. Yaani kifupi pale wamenigeuza mia house boy. Washanitengeneza mimi kwa house boy tena.
Bwana we.
Nikawa house boy tena.
Na wakati.
Wakati kweli bwana. Baya zaidi nikamwambia nikatoe boxer za mzee.
Mama! Ah, mzee Ngendembwe alikuwa anaelekea sehemu sio. Ah, mtego. Huo mtego.
Acha ujinga wewe.
Yaani libaki kidogo waambiwe nenda chumbani kwa baba mwenye nyumba.
Acha ujinga, unaongea gani hivyo?
Na ungeenda.
Wewe mtoto wewe. Wewe shakishaki wewe.
Ungeenda. Ungetoka na mimi.
Unaongea vitu gani wewe shakishaki wewe? Acha ujinga shakishaki, nakwambia vitu vya muhimu kuma unanitukana mimi. Yaani mimi tego nikapigwa ngandambwe mpumbavu kweli wewe. Wewe mtoto huna adabu wewe. Wewe kweli hauna adabu wewe. Unaongea ujinga upuzi tu. Eh? Sifanyi tena delivery. Sasa utakuwa unakuja ofisini kwangu tu. Sifanyi tena ujinga huu.